Kasi, unafikiri ni kipi ambacho kinakupa motisha ya kusema kwamba unaweza ukafanya zaidi ya walivyofanya Yanga?
Cha kwanza ni usajili, alafu cha pili kuwa tumechoka kutukanwa, tumechoka kufedheheshwa mitandaoni. Sawa? Kwa hiyo uongozi wanaona tulipitia magumu sana hapa katikati kwa sababu ya kila mmoja kwa sema la kwake, hamtaki huyu, hamtaki huyu, hamtaki huyu. Tulikubali zile pressure na viongozi wetu walivyokuwa wako imara, wakakaa wakatulia, wakasema huu ni upepo tunapita. Umeona tutauzima. Lakini hizo kero za Yanga zinatukera muda wengine, zinatuumiza kweli. Kwa hiyo kama uongozi umeona, umeona kwanza uongozi wa juu mpaka watu mashabiki wote tumeona jinsi Yanga wanavyotawala, wanavyotukana, wanatufedhehesha, tumeona. Kwa hiyo hichi kitu usikubali kiendelee, kitatuumiza. Kitatuumiza, kitupeleka pabaya. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba lazima wachezaji wachukue hatua, wapambanie logo ya Simba, tupambane kweli, mashabiki tujaze uwanja, tupambanie timu yetu sisuse. Umeona viongozi wameamua kupambana na timu, kwa hiyo saa hizi hatuwezi kuisusa. Kwa hiyo maana saa hizi ubingwa upo nje nje kwetu sisi. Kwa hiyo ndio hivyo.
MC Kasi, tukirejea kwenye swala zima la Simba Day pamoja na Mwananchi Day kama sijakosea, unafikiri hizi event ambazo waga zinafanywa waga unahisi zina mchango gani hasa kwenu nyinyi? Ahmed Ally ameonekana kwamba akisherehesha sana, akiweka manjonjo mengi sana kwenye siku ya Simba Day. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinakuwa kinasababisha au kinaleta motisha kwenye Simba Day? Je, kuwepo na kuto kuwepo ni nini utofauti wake?
Cha kwanza haya matamasha ukiondoa Simba Day labda ukiondoa siku ya Mwananchi, cha kwanza yanathaminisha klabu. Alafu cha pili yanaweka mauzo mazuri kwenye jezi. Alafu cha tatu kumthaminisha mchezaji. Yaani mchezaji anajihisi kuwa yuko juu unapomfanyia yani tukio maalum kwa ajili yake yeye. Inakuwa inaleta motisha kubwa sana kwa wachezaji na pia inaleta umoja sana kwenye timu. Na maana hichi kitu kama ni kizuri basi hata timu zingine wanafanya. Leo hii Mbeya City na wao wanafanya jambo lao, itafika kipindi JKT watafanya na wao. Kwa sababu gani? Kuthaminisha wachezaji. Umeona? Kwa ile kitu maana yake inakuja na pia inakuwa ni mchango kwenye jamii pia, kwa sababu pia kuna kutoa misaada saa hizi, kuna kuchangia damu, kuwa karibu na jamii. Umeona? Kutokana na haya matamasha. Kwa hiyo kabla ya matamasha watazunguka mahospitalini, watafanya mausafi kwenye hizi fukwe za bahari, watafanya kila kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya umoja ule unaokuja pamoja. Kwa hiyo matamasha yanasaidia sio kwenye timu tu, hata kwenye jamii haya matamasha yanasaidia. Umeona? Kwa hiyo tunapoona Simba Day leo hii ni mwaka zaidi ya 17 tunakwenda. Yanga na wao wameona kitu kizuri, wanaiga, ni safi sana, kitu kizuri. Na pia Mbeya City nao wanafanya, Singida pia wanafanya, sijui Fountain Gate pia nao nasikia wanafanya maandalizi na wao wanaenda kufanya. Kwa hiyo maana yake imekuwa ni kitu kizuri unakiiga. Umeona? Ila kuna kitu kimoja tu ambacho kwenye mimi huwa nakuwa na mashaka nacho kwenye upande wetu sisi, kwa yani uongozi, kwa nini wasipitishe ile dhana ambayo kama Yanga wanaofanya kupitia wanachama wao kufanya ile kadi? Tuirudishe, kwa sababu hiyo si ndio tulianzisha. Shabiki anataka kuchangia timu yake moja kwa moja. Ukishaweka ile kadi ya mwanachama, maana yake mwanachama analipia timu yake moja kwa moja. Leo hii ukitegemea tu hela atoe mo, ndio matatizo mengi yanatokea. Yanga wenzetu pale wanachama wanachangia, hamtegemei tu GSM peke yake. Hata GSM anakuwa ni ana kauli kama mdhamini na mfadhili mkuu wa Yanga, lakini pia hana kauli kwa wanachama, kwa sababu wanachama pia wana mchango wao wanaochangia moja kwa moja. Lakini sisi toka 2000 na ngapi hatuna mchango wetu ndani ya Simba, hakuna shabiki anayechangia. Umeona, ukiondoa viingilio vya mtaa vya uwanjani na kununua jezi. Umeona, ndio maana sisi Simba tunaona njia pekee ya kuchangia timu yetu ni kwenda uwanjani. Maana sisi katika swala la Simba Day, mechi yote kubwa lazima utaona Simba tunaja, kwa sababu tunaona njia pekee ya kuchangia timu yetu ni kwenda uwanjani. Lakini Yanga wana vyanzo vingi vya kuchangia timu yao ya moja kwa moja. Leo hii wana matawi kila mkoa. Simba tuna matawi kila mkoa. Kitu tofauti ni kwamba wenzetu matawi yao wanalipia ada, sisi matawi yetu ni vigenge tukavyo kucheza draft. Kwa hiyo Simba ningeomba viongozi tena, nikutana na Ahmed Ally, nasikia na wiki hii nitapanga juu chini kutane naye, Nitamuelezea hichi kitu, sio kitu kibaya. Hawezi kunipiga makofi, nitamuelezea bwana, kama wewe unakaa na uongozi mkubwa, basi jaribu kuwaambia hichi kitu kirudi. Au nikutana na Magoli, nitamwambia hichi kitu. Kwa bwana, tuchukue huu mfumo ni mzuri, kama wao waliweza kuiga hii Simba Day wakafanya siku ya mwananchi, umeona? Na sisi tuchukue hichi kitu ni kizuri. Kuiga kitu kizuri sio vibaya, sio dhambi. Kuiga kitu kizuri ni maendeleo. Leo hii wote tunatumia mitandao, Instagram, si TikTok, si tunatumia WhatsApp, tunatumia nini? Sio wa kwanza, tumeiga kutoka nchi zilizoendelea. Sasa kwa nini sisi tusiige hichi kitu? Mashabiki tuweze kuchangia jambo letu wenyewe, tuchangie timu yetu. Mimi naamini kama Simba tutaanza kuwa na mfumo wa kuchangia timu yetu moja kwa moja, tutakuwa na maendeleo mara sita ya Yanga, kwa sababu Simba tuna tabia sana kujitoa kwenye timu yetu kuliko hawa watu wengine. Wao wameanzisha hii. Nitatosha ushauri wangu kwa viongozi wa Simba, tuige mfumo wa kadi kama wanaofanya Yanga, ili tuweze kuchangia timu yetu moja kwa moja. Tunatamani kuchangia timu yetu, lakini mfumo hauturuhusu kuchangia timu yetu moja kwa moja. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ndio huo, na nitajaribu kupambana nao hiyo swala ili tujue tunafanyaje juu ya hii swala. Kama wakiona sio zuri, basi tutaliacha, lakini tuitamani sana tuchangie timu yetu moja kwa moja kama wenzetu wanavyofanya.
MC Kasi, kwa kumalizia, tukirejea kwenye mashindano ya Kombe la Afrika ambayo yatarejea baada ya ligi kuweza kuanza, Simba pamoja na Yanga unaziona wapi sasa baada ya kuwa nyinyi mmesajili wachezaji wenye viwango vikubwa? Yanga wamebadilisha kocha, wameleta wachezaji wengine, Simba wameongeza wachezaji, wameongeza nguvu kazi katika kikosi. Mashindano ya timu ya yale ya Afrika ya kushiriki ile michuano ya Afrika, Simba pamoja na Yanga, wewe ni shabiki ambaye unaongeaga ukweli, to be honest, Simba pamoja na Yanga unafikiri zote zinaweza zikashiriki ama kundi au ikaenda moja tofauti na nyingine? Kama msimu ule uliopita ilienda Simba kama sijakosea. Je, unafikiri Yanga inaweza ikaenda Simba ikabaki au zikaenda zote kwa pamoja
Sasa kwa mashindano yale kwamba saizi si Yanga na wao wameanza kujipata. Unajua kucheza klabu bingwa Afrika muda mwingine sio kwa ubora tu, kuna technique nyingi. Yanga kutumia uwanja wa Mkapa hawawezi. Ndio maana muda mwingine hata pointi moja na washinda kupata pale, au hata goli moja washinda kulipata pale. Lakini kutokana saizi na soka letu kukua, soka Tanzania kukua, na hapo hapo pia soka letu la mashindano yetu kukua wenyewe kwa wenyewe, inatukuta sasa kwamba wanatamani waingie makundi, waingie finali, na itafika kipindi timu za Tanzania hapa ipo moja itacheza finali,
na itashinda
inaweza, Mungu atatusaidia, itashinda. Umeona? Ila kwamba kusema eti kwamba Simba kwamba lazima ni hivi au Yanga lazima wapite, sio kweli. Haya ni mashindano, hata wenzetu pia wajipanga kuhusu sisi. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, na mimi naamini kuwa Simba na Yanga watafika mbali msimu huu katika mashindano ya klabu, na tunaombea hivyo. Na pia sio Simba na Yanga tu, na naamini pia hata Azam kwa mara ya kwanza aenda kucheza makundi shirikisho. Namuona Azam kwa mara ya kwanza kucheza shirikisho kwenye makundi.
kwa namna ya kikosi ambacho wako nacho kwa sasa hivi?
Yaani sio kikosi tu, kuumia kimafanikio. Azam wanaumia kimafanikio, wanatamani kufanya vizuri. Hiyo kutokana na uzoefu, umeona? Uzoefu labda na makocha kwa wana mbinu, kaje Ibenge pale, tunaamini Ibenge atatuvusha hapa tulipo, atatupeleka sehemu ya pili. Naamini hicho kitu. Japokuwa Singida nampa 50-50. Soka Tanzania brother limekuwa sana. Umeona? Naona kabisa Azam anapita moja kwa moja. Singida kwa Lion tuliona ile. Singida naye anapita. Ndio mtu wa kwanza kutabiria kuwa timu za Tanzania kwa mara ya kwanza zote nne zinaenda makundi msimu huu.
MC Kasi, kwa kumalizia, tumetoka kushuhudia uzinduzi wa jezi mpya za kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unafikiri jezi na ukubwa wa klabu vimeendana, viko sawa, jezi ziko vizuri ama? Maana maneno mengi yameongeleka kabla jezi hazijatoka. Ilisemekana kwamba kuna kopi zimetoka ambazo sio halisia na zabuni au aliyepewa jukumu la kutengeneza jezi akasema kwamba hakikuwa kitu kizuri, imekuwa kama kumdhalilisha au kushusha brand yake. Baada ya jezi kutoka, mengi yameongeleka. Wewe ukiwa kama shabiki wa Simba, je, jezi zilizotoka zinaendana na quality ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Quality ni kubwa sana. Yaani kwa upande wa quality hakuna doubt Tanzania nzima.
Ubora?
Ubora uko juu mno. Yaani ni kweli jezi za Simba zimetoka zina ubora wa hali ya juu mno. Umeona kuzidi wenzetu Yanga. Yanga sasa nafikiri mauzo yameshuka kidogo, sijui kwa wao muundo wao, japokuwa Simba na Yanga katika upande wa jezi Huwa wanaga hasara sababu walishalipwa mapema. Zile zinakuwa upande tu wale wazabuni waliowekeza kwa upande wa jezi wakajeruti huku sijui SM, wao wanajua pata sawa hajapata hasara. Lakini Simba Yanga hazina hasara. Lakini jezi ziko vizuri. Na hata kingine nikwambie kitu kimoja. Hakuna Mtanzania yoyote aliyokuwa na akili timamu simeti abuni jezi ya Simba msimu unaokuja uchuje. Hiyo ilikuwa ni mbinu za kimtandao na labda inasaidia ile kuvujisha zile jezi ndio kufanya mauzo mpaka kuja kuwa hivi. Ni akili za kibiashara, watu wamesomea hivyo vitu. Kwa hiyo sidhani kuna Mtanzania yote aliwaza kusema ngoja nibuni jezi za Simba zije kuwa hivi, basi zichuje kopi yake ndio ziwe hizi. Alafu zikitoka zitoke vile vile kweli. Ah, sio kweli. Zile jezi zilizochujishwa zile zimefufishwa kidogo, umeona, inaweza kikompyuta kwamba zifanye zile hivi kidogo. Umeona, hizi zikitoka na OG zenyewe wala tofautishe. Na kwa tukaja na idea kuskani, swali kaenda mjini. Lakini sio kweli eti mtu alivujisha zile jezi, zile ni management yenyewe ndio iliamua kufanya ile kitu na kweli kipromo ikaja ikaitika. Kwa hiyo Watanzania wengi wakaingia chakiki wakajua labda ni kweli jezi zimevuja, hazikuvuja wala kitu chochote. Nilikuwa mpango kazi tu management ya timu kwamba bwana, hii tuingie kwa staili gani? Hii zianze kutembea mtandaoni. Vujisha. Kwa hiyo jezi kaza kama kana hamu ya kuiona jezi kwa kweli zitakuwa ni kweli, zitakuwa ni kweli ndio hizi, zitakuwa ni hizi. Na kweli watu wakaingia kwenye 18. Umeona? Mauzo yakaja kuwa makubwa. Kwa hiyo jezi hazikuvuja. Hazikuvuja na hakuna mtu ambaye angeweza kuvujisha jezi na hakuna mtu ambaye angeweza kubuni jezi za Simba msimu huu zitakuwaje. Au wewe basi toa fursa sasa hizi, toa milioni 10 kwa maana akasema jezi za Simba msimu ujao zikoje? Zivujishe leo basi. Kama kweli uko kwa mabingwa kuvujisha. Ni mipango kazi tu ilikuwa masuala ya mtandao, ukishajua mitandaoni kwa watu wanaonyesha vipi, huwezi kuwa kichwa kitu kama kile. Haikuwa kweli, hazikuvuja jezi ya Simba. Na hakuna mtu anaweza kuvujisha jezi ya Simba. Zingevuja za msimu uliopita, mbona tumetoa jezi miaka yote, mbona hamna zilizovuja? Zivuje jezi kwa nini? Kila mwaka watu wabuni kitu kipya. Jinsi gani kupeleke kitu watu wakipokee. Hiyo kitu inawezekana kabisa. Tunaona sasa hata wasanii wa kuimba wakitaka kufanya promo ya nyimbo yao moja wamefumaniwa, watajifanya hivi na hivi, ili mradi umfuatilie, kesho anachia nyimbo mpya, basi kaenda mjini. Kwa hiyo hata Simba tutumia mbinu ile, tukasema hii jezi tu ili iende mjini tufanyaje? Kuzima jezi za wenzetu. Vujisha. Ikawekwa pale katika kompyuta papa, ikachafuliwa kidogo, ikapindwa pichwa kidogo pale, jezi za Simba zimevuja. Watu wakazipokea, wakasema hii ndio hizi, ndio hizi mbaya mbaya, lakini mbona nzuri? Mbona nzuri? Hata hizi sawa tu, hivi na hivi. Ah, mbona zimeng'aa sana? Mbona hivi na hivi? Kuja kutoa mzigo wenyewe watu wamekubali. Na ukatembea hatari. Na sababu sasa hizi jezi za Simba uipate. Utakaoipata utaruhusiwa kwa dola 70,000, 80,000.
Kwa nini zimekuwa na gharama kubwa kiasi hiko? Unafikiri nini ambacho kimesababisha jezi kuwa na gharama kupanda kiasi hiko?
Mwitikio ni mkubwa sana, watu wamepokea jezi vizuri. Yaani mwitikio kwa mkubwa, kwa hiyo hata ninunua ile hiyo ipo sana. Ah, mwanangu, hii nguo yako nzuri, simu yako nzuri, naomba niuzie. Huwezi kuuza kwa bei ambayo utagarusha na nauli yako kila kitu. Na tushauri watu wafanye hivyo, sio kitu kizuri. Umeona? Sio kitu kizuri, dalali sio mzuri, unaumiza sana. Lakini jezi ya Simba sasa hivi imefikia stage wanafaidika sana ni madalali.
Kwa nini?
Mzigo umeisha. Watu wanahitaji mzigo, wanajeruti kasafiri tena kwa kuleta container lingine La jezi.
La jezi.
Watu wameitikia, wameambia lete lete mzigo. Hiyo ndio faida ambayo ya Simba. Umeona? Watu wameitika, wamechukua mzigo kweli na mzigo umetembea na umepotea mjini. Watu wanazivaa madukani hakuna.
MC Kasi, kwa kumalizia, unahisi kwamba Simba imefanya mauzo makubwa sana ya jezi kuliko Yanga na imefanya kitu kikubwa sana kwenye mauzo ya jezi kuliko Yanga?
Sasa mimi swala la Yanga siwezi kulizungumzia, nisionekane mnafiki, nisionekane mbaya, kwa sababu jezi za mauzo ya Yanga sijui na sijaenda kuulizia jezi zao, sija kuulizia, sijui kuzifuata, kuziangalia, sijui. Mauzo yao wenyewe wanajua masoko wao na afisa masoko wao kwamba wameuza au hawajui, lakini mtaani tunaziona maana yake wamefanya biashara, na Simba mtaani tunaziona maana yake biashara imefanyika. Sasa swala jezi tunalifunga, tuangalie sasa tarehe 16 tunaingia vipi, lakini kesho support kwa timu yetu ya taifa. Baada ya hapo sasa tuingie tarehe 16 kuangalia nani sasa kafanya vizuri katika upande wa jezi na uwanjani. Basi swala la jezi ni nje ya uwanja tu. Umeona? Na siku zote Simba na Yanga nje, yani nje ya uwanja Yanga hawatuwezi. Sasa tuingie uwanjani sasa tuone, je, sawa jezi nzuri kumfunga mtani tutaweza na jezi zetu nzuri? Sio tunani tena mwisho siku tukafungwa tena wakutukana. Tukota kule kule tena jezi nzuri imepigwa, jezi nzuri imepigwa, hatutaki kitu kijue tena.
MC Kasi, kwa kumalizia neno lako la mwisho tukiwa tunamalizia.
Simba Day wiki hii tununue tiketi, watu ujaze uwanja kama kawaida, sababu ndio njia pekee ya kuichangia timu yetu. Kwa hiyo tuje kwa Simba Day tena, ikiwezekana tuje hata viwanja vyote viwili, serikali turuhusu.
Tuchukue na uwanja wa shamba la bibi ule, tujaze kutoka screen kubwa kule, tutende Simba Day, tuichangie timu yetu, tununue jezi, twendeni uwanjani.
Msikasi, nikushukuru sana.
Asante sana, karibu sana.
Ah, poa poa.
Nashukuru.